Israel yaondoa vifaa vyake vya ukaguzi ilivyoviweka wiki iliyopita katika milango ya kuingia eneo takatifu la Jerusalem ambako kuna msikiti wa Al-Aqsa wanakoswali wa Palestina. Hatua hiyo ilikosolewa huku Waislamu wengi wakiitaja kama njia ya Israel ya kujaribu kulidhibiti zaidi eneo hilo mojawapo takatifu kwa Waislamu. Israel imeondoa vifaa hivyo kuepusha mvutano wa kidiplomasia na Jordan ambaye ni mshirika wake. Kenya, mgombea urais wa upinzani wa NASA Raila Odinga simama peke yake katika jukwaa la mdahalo baada ya Uhuru Kenyatta, mgombea wa Jubilee, kupiga chini mdahalo huo. Raila yajibu maswali ya walioendesha mjadala huku wananchi wa Kenya wakimfuatilia kwa makini kupitia televisheni.
Kwa misingi ya kikabila. Tunataka kiongozi ambaye atatuambia wewe ni kabila gani.
Uchunguzi wa maoni waonesha Raila Odinga anakaribia kabisa kumfikia Rais Uhuru Kenyatta kwa umaarufu kabla ya uchaguzi wa Agosti 8. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ajaribu kuutafutia ufumbuzi mgogoro wa Libya kwa kuwaita mezani viongozi wa serikali mbili za Libya zinazovurugana. Waziri Mkuu Fayez Serraj wa serikali inayokubaliwa na Umoja wa Mataifa akutanishwa na Jenerali Khalifa Haftar anayeongoza serikali yake mashariki mwa Libya. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa wa Libya Ghassan Salame pia anashiriki. Ni mgogoro unaowahangaisha viongozi wa Ulaya na hata Afrika. Waziri Mkuu wa Poland Beata Szydło apania kusonga mbele na mageuzi yake ya sheria kuhusu mahakama. Msimamo wake huo unakuja baada ya Rais Andrzej Duda kutumia kura ya turufu kupinga miswada miwili ya sheria ambayo ingesababisha wanasiasa kupewa madaraka makubwa dhidi ya mahakama.
Zaprosiłem Państwa.
Sheria hizo zinapingwa na raia wa Poland na kusababisha maandamano, huku Umoja wa Ulaya ukitishia kuweka vikwazo. Uingereza, wazazi wa mtoto wa miezi 11 anayeugua ugonjwa unaosababishwa na dosari za vinasaba hatimaye wakubali shingo upande mtoto Charlie aondolewe mashine za kupumulia na kupumzishwa kwa amani ya akhera. Uamuzi huo mgumu waufikia baada ya kupambana kwa miezi mahakamani kujaribu kupinga hatua ya kutolewa uhai mtoto huyo na badala yake aruhusiwe kupelekwa Marekani kwa tiba ya majaribio. Madaktari mjini London wasema matibabu hayo hayatosaidia. Kisa hiki kimevutia hisia kubwa kimataifa pamoja na kumfanya Papa Francis kuiombea familia hiyo.